Habari, naitwa Martha Alex au Cheupe. Jina Cheupe ni jina la biashara. Mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara ya spare za pikipiki, nikimaanisha TVS, Boxer, GN ambao ni Fecon, King Lion, zote hizo. Napenda biashara yangu. Kwa maana hiyo, kwa sababu naipenda hii biashara, nikajikuta na mimi ni mmojawapo wa wale wanawake ambao hawatamani kuwa nyuma. Unajua kuna ile hali mwanamke anachagua anasema hii biashara ni ya mwanaume, hii biashara siwezi kufanya, sijui Kwa ni mmojawapo wa wale watu ambao wanatamani kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sichagui biashara, mimi kama ni mfanyabiashara sichagui biashara ya kufanya. Na kwa maana hiyo, kwa sababu napenda biashara na ninaipenda kazi yangu, nikajikuta na moyo na naipenda kuifanya. Biashara kama biashara yoyote ile, haijalishi ni unauza duka la nguo, haijalishi unauza nini, haijalishi chochote, yani as long as umeshasema ni biashara. Biashara siku zote ni kauli. Umeona? Mteja anaweza akawa anakaa anafikiria, kwa nini niende pale kwa Juma? Hapana. Hebu ngoja kwanza niende pale kwa Cheupe. Kwa nini kwenye akili yake anajenga hiyo taswira au hilo wazo? Inaweza ikawa Juma anamwatendi mteja vibaya, aidha anamfokea, umeona. Mteja anakuja dukani kwako, husmile, umekunja sura, unamwatendi mteja azifu, umetoka kugombana na mtu huko, utafikiri hiyo hela ni lazima akupe. Hapana. Mteja anavyokuja dukani kwako unatakiwa uongee naye vizuri. Mteja mkaribishe kwa upendo, umeona, muonyeshe furaha, yani muonyeshe kwamba unamjali na unamhitaji, sio leo tu jinsi alivyokuja dukani kwako, ina maana na siku zinazoendelea. Ina maana unavyoongea na mteja vizuri, na kesho tena anafanya nini? Anakuja. Wateja wengine au watu wengine huwaga automatically tu huwa wanapenda ile mtu anavyo nani anavyojaribu anavyoongea naye, umeona. Hatujui alikotoka, ameamkaje, ameshindaje, amekutana na misukosuko mingapi, wenyewe sisi tunaelewa. So anapokuja dukani kwako unajaribu kumkaribisha vizuri, unamchekea, unataka nini, matani kidogo, umeona. Kwa hiyo mteja anajikuta anakuwa na furaha na kesho tena anakumbuka pale dukani kwako unafanya nini? Anarudi. Anakaa chini anasema, ngoja kwanza niende nikamwone Cheupe, umeona. Anapokuja kwa lengo lake anataka kuja kunisalimia mimi kama mimi. Lakini akifika kaona labda kaona plug. Ah, umeleta plug ya labda ipoje? Najaribu kumueleza bwana, nenda kajaribu plug hii. Ina uwezo wa kukaa muda mrefu, inahimili maji. So tunacheka hapo nini? Unashangaa amekuja kwa ajili ya kukusalimia, lakini ananunua nini? Ananunua bidhaa. Sababu ya pili ni ubora wa bidhaa zangu. Ninavyoenda mjini kufunga mzigo, lazima nijue mteja wangu anataka nini, ama nijue nini ambacho naweza kumshawishi mteja akarudi leo na kesho na kesho kutwa. Umeona? So ninavyoenda mjini kufunga mzigo, kampuni ziko tofauti tofauti, lakini bidhaa ni moja. Na uzuri mmoja, tunapofika kule mjini tunaambiwa kwamba bwana, hii ina uwezo wa kukaa muda mrefu, hii haina uwezo wa kukaa muda mrefu. Kwa hiyo mteja mwenyewe kule mjini tunapoenda kuchukua mizigo huwa wanatuweka wazi, kitu ambacho kinatusaidia hata sisi katika biashara zetu. Kwa hiyo ninapoenda kuchukua mzigo lazima nijue kwamba ninapoenda kufunga mzigo wa shilingi 2000, let's say hii 2000, ina maana ni kitu ambacho kwa bei, kwa hesabu la haraka haraka ni kitu ambacho kina gharama ya juu kidogo, ambacho ni tofauti na kampuni kama hii Tawidi. Ninapoenda kuchukua mzigo kampuni kama hii ya Ikra na hii Tawidi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima ni bei, I mean, lazima bei nazo zinakuwa zinatofautiana. Sasa kama bei zinatofautiana, ninapokuja mimi kufanya biashara huku kama kuwauzia wateja wangu wa kawaida, lazima niuze bei ambayo najua siumii na vile vile simuumizi yeye, umeona? Na vile vile anatamani na yeye arudi. Sio anunue kitu leo kesho asirudi, hapana. Kwa hiyo nauza kitu ili mteja arudi leo na kesho na kesho. Binafsi changamoto ya kwanza Mimi kama msichana ambaye nafanya biashara hii ya spare, ni kitu kwanza ni kitu cha kushangaza. Kwa akili ya kawaida mtu unaweza kukaa chini ukasema anaiendo vipi hiyo biashara afu yeye ni mwanamke na kati wateja wengi ni wa kiume. So kibinafsi hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu sio wote wanaokuja dukani kwa ajili ya kununua biashara, kwa ajili ya kununua bidhaa. Mtu anaweza akaja dukani kwa ajili tu ya kuja kukusumbua, umeona? Sisi ni vijana, hilo nalielewa. So ni hali ambayo ipo na biashara, nimekubaliana na hiyo changamoto kwa sababu mimi ni mwanamke na nimeshajitoa kwamba kwa sababu mimi ni mwanamke na ninauza biashara ambayo ingepaswa awepo mwanaume. Kwa hiyo changamoto ni kawaida, nimeikubali. So wanapokuja wananisumbua kwa lengo ambalo ni tofauti na biashara, nawapa misimamo yangu. Hiyo ni changamoto nyingine. Changamoto ya tatu ni janga letu hili la corona. Changamoto hii ya corona imeaffect sana sana wafanyabiashara. Sio wafanyabiashara tu kifupi, yani, lakini kwa according to me imetuaffect sana sisi. Sababu sisi hela yetu inatakiwa izunguke siku baada ya siku. Tofauti na sisi tofauti na wafanyabiashara, amini wafanyakazi wanapokea mshahara kila baada ya mwisho wa mwezi. Lakini sisi kama sisi wafanyabiashara tunatakiwa hela yetu izunguke. Kwa hiyo tayari hiyo ni changamoto kwa sababu kicheki movement ya biashara hakuna. Kwa nini? Tunakwenda kufunga mizigo mijini, maduka yamefungwa. Kwa nini wamefunga maduka? Kwa sababu hakuna, kama tunavyojua, hakuna safari za nje, hakuna safari za mtu kutoka nje kuja Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo kubwa ambayo inaweza ikasema imetuaffect. Na mwisho kabisa, changamoto nyingine nimalizie kwa kusema ni ya kupanda kwa bei za bidhaa madukani. Napoenda mjini kuchukua mzigo wiki hii, nikarudi tena wiki ijayo, kuna mawili, aidha nikakuta imepanda ama nikakuta imeshuka. Sasa kama itakuwa imepanda tayari ni shida kwetu, kwa sababu inapopanda ina maana tunaporudi kuja kuuza tena huku kwa wateja zetu wa rejareja, ina maana siwezi nikawauzia bei ambayo waliozoea kipindi cha nyuma. You see? Lazima nitabadilisha bei kutokana na kile kitu ambacho nimeenda kukikuta kwa bei ya kule. Kwa hiyo tayari ni vitu viwili tofauti ambacho naweza nikasema tayari inakuwa inatukosti sisi. Umeona? Kwa hiyo sasa mteja kuna mawili, mteja anaweza akanunua ama mteja asinunue. Kwa hiyo tayari hapo unaweza kuwa umempoteza. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe namna ya kukaa chini na kumueleza, bwana, kwa sasa hivi hali imebadilika, vitu kule vimepanda. Umeona? Kwa hiyo nitauzaje kwa bei hii, at least na mimi sasa inipe hata maslahi. Angalia namna ya kukabiliana na changamoto ambazo nilikwisha kuzitaja hapo nyuma. Changamoto ya kwanza, kama nilivyosema, biashara hii inaendeshwa na mwanamke na ndo mimi, na maana kama naendesha mimi, ina maana lazima nijue nini ambacho kimenileta hapa au nini malengo yangu baadaye. Sitazami chini bali natazama mbele, kwamba ninapokosea hapa ina maana nimeharibu mfumo mzima wa malengo yangu hapo mbeleni. Kwa hiyo lazima nijue namna ya kudili na mteja ambaye anakuja dukani kwa ajili ya nia tofauti na biashara, ili kwanza nisimpoteze, pili nisimdistract, hata ina maana anaweza akaniharibia na jina kwa ufupi, na tatu nimuokoe na yeye. Umeona? Kwa hiyo lazima nijue namna ya kukabiliana na changamoto ya namna hiyo. Unakaa naye chini, unamueleza vizuri, au unampa background ya jinsi we mwenyewe ulivyo, yani anakujua we ni mtu wa namna gani na upo hapo kwa ajili ya jambo gani. Namna ya kuface changamoto ya pili ni kukaa mbali na watu. Hakikisha unanawa mikono, epuka misongamano, tumia sanitizer. Mimi kama mfanyabiashara nakutana na watu tofauti tofauti. Napenda kuwashauri vijana wenzangu, maisha ya sasa hivi sio ya kuchagua nini ufanye, nini ambacho siwezi kukifanya. Chochote kile ambacho unaona una wito nacho, una uwezo nacho, fanya. Hali ya sasa hivi ni ngumu kusema ukweli, tukisema tusubirie ajira tungekaa sana, umeona. Lakini kutokana na hali ilivyo kwa sasa hivi, mtu unaona hebu ngoja nijaribu kujishikiza kwa staili hii. Kwa hiyo fight, unaweza kijana mwenzangu, mimi niweze, wewe ushinde, una nini?
Unaweza. Maisha ya sasa hivi sio maisha ya kuchagua kazi. Ajira sasa hivi hakuna, unaweza kufanya hata kama utashindwa kufanya biashara namna hii, unabuni biashara yoyote ile ili mradi uweze kufikia malengo yako. Okay, katika Jipange zipo video nyingi, na moja ya video ambayo mimi nimeipenda ni ile jinsi ya kuwa na mikakati mizuri. Mimi kama mfanyabiashara natakiwa nijue nini ambacho natakiwa kukibeba na kitu gani ambacho sitakiwi kukibeba katika biashara yangu. So inaeleza kwa urefu, inaeleza vizuri, inafafanua kila kitu. Ina maana kwamba mimi kama mfanyabiashara kuna vitu natakiwa nivijue katika maisha yangu ya kila siku. Jinsi ya kuipata, nenda YouTube, subscribe Jipange Tanzania, utaipata na video nyingi tofauti tofauti.